Mimi ni Askofu Mkuu Anthony Muheria wa Jimbo Kuu la Nyeri. Sisi kama Wakristo tunaiga mfano wa Kristo mwenyewe aliyechukua ubinadamu wetu ili akaweza kuinua uwe unashiriki umungu. Jambo moja ambalo sisi sote twajua ni muhimu na msingi wa ukombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo na mfano aliyotuachia ni unyenyekevu. Kujifanya mtu kwa mwana wa Mungu ni unyenyekevu usio na kipimo. Hapo basi yatupasa tuweze kusoma sisi wa Kristo tunapaswa kujitoa, kujinyenyekeza, kujiweka chini, kujitoa katika majivuno na kiburi na kufuatia kama vile yeye mwenyewe alivyofanya. Katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wagalati tunasoma mfano huo huo, ni sura ya 2 kutoka mstari wa 5 kuendelea. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenyu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Sisi kama Wakristo, safari yetu ya kiroho na vita ya kiroho ni kung'eng'ana na kupigana na yale yaliyotoka katika mzizi wa ile dhambi ya Adamu na Eva, dhambi ya kumkana Mungu, dhambi ya kukataa kutii amri yake, dhambi ambayo kwa kupembelezwa na shetani waliona kwamba wakivunja hiyo amri wataweza kuwa kama Mungu. Hivyo ndivyo Ibilisi alivyowaambia, mtakuwa kama Mungu. Kiburi ni chanzo cha dhambi zote. Kujiona na kujiweka juu ya Mungu, juu ya wengine, na hata mimi mwenyewe kuliko vile nilivyo, nikajiweka juu kiasi ambayo siyo yangu, lakini najifanya kuwa kwa hiyo hali na naitangaza kama hiyo ndiyo hali ya ukweli. Majivuno na kiburi tumezoea kuona sana sana katika viongozi, katika hata watu tofauti tofauti, kwamba siku hizi ni kujivunia na kiburi ambacho kinasifiwa zaidi. Watu wanatafuta sifa za aina zote, sifa ya kufanya mambo ya kushangaza ambayo inakuweka maisha yako katika hatari, sifa ya uongo mkubwa ambayo hujafanya, hujaweza, lakini unatangaza kwamba umeyafanya kwa picha na kadhalika, uongo ambao unakutafutia sifa ya kuwa mmoja wa wale wameteuliwa, mmoja wa wale shujaa, lakini bado hayo yote yamejengwa juu ya uongo. Mamlaka tunayopewa na hata sisi katika mamlaka ya kuongoza kwa dini, kwa kanisa, akiwa umepewa mamlaka ya kuwa padre, kuwa askofu, kuwa kiongozi wa aina yoyote, hata wa kilei, kunapo huo ujaribio, vishawishi vya kuwa inaweza kuwa fursa mbaya kwako, fursa ambayo utaitumia kwako binafsi ili labda uonekane kuwa si vile ulivyo, tofauti na vile unajulikana. Yaani kuweka mambo ya kiburi, ya kujigamba, ya kuongeza yale ambayo sio yako. Na ndipo tunaomba sisi sote wa Kristo Akiwa tunafuatilia nyayo za Kristo, inapaswa kujinyima, kujitolea, kujinyenyekeza katika hali ya kawaida, kwamba sio vile ninajivunia cheo, sio kwamba lazima nitambulike. Kwa hivyo iwe na uzoefu kwamba kitambulisho chetu kama Wakristo ni kwamba hatujivunii, hatujitafutii sifa ama faida ya kibinafsi ya kutangazwa kwa sababu ya cheo, mamlaka ama chochote kile ambacho tuna labda hata haki ya kujivunia. Sisi katika kanisa tuko sawa sote, tuko hali ya kuwapa heshima wale wanyonge, wazee, kama vile tunawapa heshima wale waliobarikiwa na mamlaka tofauti tofauti ama wamebarikiwa na mali. Wote katika kanisa yapaswa tujinyenyekeze zote, tuwe sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mfano wa Yesu Kristo mwenyewe ni utumishi ambao alitoa mavazi yake, akapiga magoti, akaosha wanafunzi wake miguu. Sisi katika utumishi na huduma kanisani na hata katika vyeo vya kazi, tukiwa katika kampuni, tukiwa katika serikali, tukiwa katika mamlaka yoyote, yapaswa tuzoee kuangalia mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama mimi nina uzoefu wa kuosha miguu, wa kuwahudumia, wa kujaribu kuangalia wanyonge na wale ambao hawana fursa ya kunilipa mimi, kama natoka kuwatafuta na kuwasaidia, kuwapa huduma bila malipo ya kujinyenyekeza kikamilifu mbele za Mungu. Tumeona hata katika uongozi wa kisiasa, uongozi wa kampuni, uongozi wa mashule, hata Wakristo wamezoea kujisifu, kujigamba, kusema mimi nilipokuja tulikuta hawa wote hawajui kufanya, lakini mimi ndiye najua, mimi ndiye nilipata suluhu, mimi ndiye bingwa, mimi ndiye hodari, lakini wengine wote hawana maana, wote hawajui. Hiyo hali ya kujigamba sio hali ya Ukristo, na ndiyo maana tunashindwa kufanya kazi na wengineo. Kama sisi Wakristo halisi, kwanza kabisa ni kuwapa heshima wote ambao tunafanya kazi nao, kutoka mkubwa hadi mdogo. Tujue na tuwe na uzoefu wa kuwapa heshima, na heshima kwanza ni kuwasalimu, kuwaonyesha kwamba ni binadamu, kuwajua mahali yao na kadhalika, kujitolea kuona ni huduma gani waweza kuwafanyia hawa. Sisi kama Wakristo basi tutafakari na tuweke kama nia yetu ya kufuatilia mfano wa Kristo wa kujinyenyekeza na hasa kutotafuta sifa. Basi na tutafute mfano huu wa Kristo katika yoyote yule ana mamlaka, katika yoyote yule ambaye ana fursa, hata katika manyumbani. Lakini sana sana tujinyenyekeze mbele ya Mwenyezi Mungu, tusijipigapige katika makanisa, tusitafute kupewa sifa na vyeo makanisani, kwa sababu humo ni Kristo anatawala. Basi msishindane na Kristo kwa kukuja makanisani na kiburi ya kwamba huwezi fanya yale ama yapaswa wakuangalie kwa tofauti, kwa sababu wewe ni fulani, wewe una cheo, wewe umesoma kadhalika. Mungu Mwenyezi atupe unyenyekevu wa kweli na atujalie kwamba tutasaidia wengine kupenda maisha ya kujitolea huduma kwa kujinyenyekeza kama vile Yesu Kristo alivyofanya, kama Maria mamaye aliyejinyenyekeza akasema, mimi mjakazi wa Bwana, mimi mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena. Mungu Mwenyezi atubariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amina.